Wanaona hatujabadilika. Rais anapiga kelele kwamba badilikeni, hakuna mtu anabodha kubadilika kwenye sekta hii. Na Mbeya zaidi hamjabadilika. Tunajidai kwamba tutaondoa kero ya wananchi, lakini tunapiga piga juu huku chini hawasikii. Kero za wananchi zinaendelea. Mtu analipia 1,520,000 mwaka 2011 amelipa hela zote hizo maskini. 1,520,000 mwaka 2000 hajapewa hati mpaka leo. Na hili tatizo lilikuwa ni kuchukua hii hati. Nyie kanda mko wapi? Yaani kutoka jengo hili kwenda jengo lile miaka 9 hati haijaenda. Na hizi za namna hii humu ndani ziko nyingi. Kwa taarifa nilizo nazo humu ndani kuna hati zaidi ya 1000, 2000, 3000 za namna hii ambazo watu hawajapewa. Mimi nazo kwa sababu nimelinganisha takwimu. Na hizi huyu mtu hajalipiwa kiwanja. Yaani manake huyu ameshalipa kiwanja lakini hajaingizwa kwenye mtandao, halipi kodi. Na hasara inayompata huyu mwananchi kama kiwanja hiki hajajenga anaweza kuwa hanacho. Kwa sababu hawa mabwana wanaweza kuwa hawampi hati kwa sababu wameshatengeneza hati nyingine, wameshamuuzia mtu mwingine kiwanja hiki. Hamuisaidii serikali kabisa. Yani nyinyi ni wahujumu tu kama wahujumu uchumi wengine. Mnawezaje kumwacha mtu ambaye anatakiwa kulipa kodi alafu anakaa bila kulipa kodi kwa nyinyi kwa hiari yenu kwa miaka 9? Why? Sasa mkisababisha watu 3000 hawa wasilipe kodi kwa miaka hii 10, mmesababisha hasara kiasi gani kwa serikali? Si wahujumu uchumi tu nyinyi? Kuna tofauti gani na mhujumu uchumi aliyeiba mahali pengine zaidi ya nyinyi? Kwa hiyo mimi nawabuku kama wahujumu uchumi, kwa sababu mmesababisha hasara kwa serikali kwa kuwamilikisha watu nusu nusu hati zao na kuwafanya wasilipe kodi kwa makusudi kwa zaidi ya miaka 10, kwa uzembe au kwa rushwa kwa zaidi ya miaka 10. Nyinyi ni wahujumu uchumi. Hii ndio conclusion yangu. Sasa mimi nakutuma wewe, njoo. Mtafute huyo mtu ili ujiridhishe kwamba yeye akwambie malalamiko yake. Amefuatilia mara ngapi na nani amemkuta hapa, nani amemuona na kaambiwa nini. Kama kuna mtu ameshawahi kumuona hapa hakunisaidia, unitajie jina lake. Sawa? Sawa. Nakupa hii hati. Ukiona anasema nimechoka, muulize umechoka nini? Sawa? Kwanza apewe hati wiki hii. Lakini pili aulizwe ameshawahi kumuona nani kwenye ofisi hii. Mtu yoyote hata kama ni 10 alishawahi kuwaona na bado hawakutekeleza ili kwa miaka 9, niambie majina yao. Hiyo ondoka nayo. Sisi tutafanya operation maalum mwezi wa 3 na naibu wangu. Tukifika idadi mahali popote tutakapofika, kuna idadi ya watu wenye viwanja inatofautiana na idadi ya viwanja vilivyopo kwenye mfumo. Sisi tuko tayari kuwaondoa kazini watu wote katika wilaya hiyo. Kwa hiyo kazi ya msingi sasa, kila wilaya wahakikishe kwamba idadi ya viwanja inafanana na walipa kodi. Tunataka serikali ikusanye mapato yote yanayostahili kulingana na ardhi iliyopangwa na kupimwa. Sasa hii naisema Mbeya, lakini nataka watu wote wasikie, kwa sababu huu ni uzembe ambao mmekuwa mnafanya. Watu mnakuja ofisini kila siku asubuhi, hamna ratiba ya kufanya kazi. Kazi yenu ni kutafuta tafuta vitu vidogo vidogo vitakavyokuingizia hela ya haraka. Ndio kazi mliokuwa mnafanya miaka yote maafisa ardhi. Unatafuta makosa madogo madogo. Ukipata mtu anataka kuhamisha miliki, basi huyo atakupa mpaka hela ya pango la nyumba. Viwanja, kazi yenu kutafuta tu makovu ya viwanja vya zamani muendelee kuuza. Kazi hiyo ya kuuza viwanja na utapeli imekwisha. Pangeni kazi kwa ratiba na mkurugenzi ajue kila mtu katika ofisi yake anafanya kazi gani kwa wiki hii. Wanaona hatujabadilika. Rais anapiga kelele kwamba badilikeni, hakuna mtu anabodha kubadilika kwenye sekta hii. Na Mbeya zaidi hamjabadilika. Tunajidai kwamba tutaondoa kero ya wananchi, lakini tunapiga piga juu huku chini hawasikii. Kero za wananchi zinaendelea. Mtu analipia 1,520,000 mwaka 2011 amelipa hela zote hizo maskini. 1,520,000 mwaka 2000 hajapewa hati mpaka leo. Na hili tatizo lilikuwa ni kuchukua hii hati. Nyie kanda mko wapi? Yaani kutoka jengo hili kwenda jengo lile miaka 9 hati haijaenda.
Na hizi za namna hii humu ndani ziko nyingi. Kwa taarifa nilizonazo humu ndani kuna hati zaidi ya 1000, 2000, 3000 za namna hii ambazo watu hawajapewa. Mimi nazo kwa sababu nimelinganisha takwimu. Na hizi huyu mtu hajalipiwa kiwanja. Yaani maana yake huyu ameshalipa kiwanja lakini hajaingizwa kwenye mtandao, halipi kodi. Na hasara inayompata huyu mwananchi kama kiwanja hiki hajajenga anaweza kuwa hanacho. Kwa sababu hawa mabwana wanaweza kuwa hawampi hati kwa sababu wameshatengeneza hati nyingine, wameshamuuzia mtu mwingine kiwanja hiki. Hamuisaidii serikali kabisa, yani nyinyi ni wahujumu tu kama wahujumu uchumi wengine. Mnawezaje kumwacha mtu ambaye anatakiwa kulipa kodi alafu anakaa bila kulipa kodi kwa nyinyi kwa hiari yenu kwa miaka 9? Why? Sasa mkisababisha watu 3000 hawa wasilipe kodi kwa miaka hii 10, mmesababisha hasara kiasi gani kwa serikali? Si wahujumu uchumi tu nyinyi? Kuna tofauti gani na mhujumu uchumi aliyeiba mahali pengine zaidi ya nyinyi? Kwa hiyo mimi nawabuku kama wahujumu uchumi, kwa sababu mmesababisha hasara kwa serikali kwa kuwamilikisha watu nusu nusu hati zao na kuwafanya wasilipe kodi kwa makusudi kwa zaidi ya miaka 10, kwa uzembe au kwa rushwa kwa zaidi ya miaka 10. Nyinyi ni wahujumu uchumi. Hii ndo conclusion yangu. Sasa mimi nakutuma wewe, njoo mtafute huyo mtu ili ujiridhishe kwamba yeye akwambie malalamiko yake, amefuatilia mara ngapi na nani amemkuta hapa, nani amemuona na kaambiwa nini. Kama kuna mtu ameshawahi kumuona hapa hakunisaidia, unitajie jina lake. Sawa? Nakupa hii hati. Ukiona anasema nimechoka, muulize umechoka nini. Sawa? Kwanza apewe hati wiki hii, lakini pili aulizwe ameshawahi kumuona nani kwenye ofisi hii. Mtu yoyote hata kama ni 10 alishawahi kuwaona na bado hawakutekeleza ili kwa miaka 9, niambie majina yao. Hiyo ondoka nayo. Sisi tutafanya operation maalum mwezi wa 3 na naibu wangu. Tukifika idadi mahali popote tutakapofika, kuna idadi ya watu wenye viwanja inatofautiana na idadi ya viwanja vilivyopo kwenye mfumo. Sisi tuko tayari kuwaondoa kazini watu wote katika wilaya hiyo. Kwa hiyo kazi ya msingi sasa, kila wilaya wahakikishe kwamba idadi ya viwanja inafanana na walipa kodi. Tunataka serikali ikusanye mapato yote yanayostahili kulingana na ardhi iliyopangwa na kupimwa. Sasa hii naisema Mbeya, lakini nataka watu wote wasikie, kwa sababu huu ni uzembe ambao mmekuwa mnafanya. Watu mnakuja ofisini kila siku asubuhi, hamna ratiba ya kufanya kazi. Kazi yenu ni kutafuta tafuta vitu vidogo vidogo vitakavyokuingizia hela ya haraka. Ndio kazi mliokuwa mnafanya miaka yote, maafisa ardhi. Unatafuta makosa madogo madogo. Ukipata mtu anataka kuhamisha miliki, basi huyo atakupa mpaka hela ya pango la nyumba. Viwanja, kazi yenu kutafuta tu makovu ya viwanja vya zamani muendelee kuuza. Kazi hiyo ya kuuza viwanja na utapeli imekwisha. Pangeni kazi kwa ratiba na mkurugenzi ajue kila mtu katika ofisi yake anafanya kazi gani kwa wiki hii.